Tendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda, asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo kama mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Amen. Mungu anazungumza nasi katika kitabu hiki cha Yeremia. Anapomtuma nabii wake Yeremia, anamtuma kwa mfinyanzi. Anatufananisha sisi sawasawa na udongo huo, chombo kilicho katika mkono wa mfinyanzi. Asante. Na anapofanya hivi, anatulinganisha sisi kuwa chombo hicho katika mkono wa mfinyanzi. Na ni ukweli ya kwamba tunapoangalia mafungu kadhaa katika Biblia yanatupatia picha ya kwamba na sisi pia ni udongo. Isaya, katika Isaya 64 mstari wa 8 anathibitisha, anasema sisi ni udongo na Bwana ndiye mfinyanzi. Ukirudi kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, anarudia tena maneno haya, anasema kwamba sisi tumeumbwa kutoka kwa mavumbi. Na Mwanzo 3:19 anasisitiza maneno haya, anasema kwa sababu sisi tumetoka kwa mavumbi, kwa mavumbi tutarudi. Hivyo basi Mungu anapozungumza na anapomtuma Yeremia kwa mfinyanzi, anafanya hivi, anatufananisha sisi na chombo kilicho katika mkono wa mfinyanzi. Alipompata mfinyanzi, kuna vyombo alivyokuwa ameshatengeneza viko pale kando, lakini kuna kile ambacho alitengeneza Yeremia akiwa pale na kikaharibikia mkononi mwake. Anachosema ni hii ya kwamba sisi kama watu wa Mungu, kuna uwezekano tangu makambi ya mwaka jana tumeharibika. Kuna uwezekano tangu mwaka jana tabia yetu kwa wakati fulani hakija kwenda sawa, tumeharibika. Lakini tulipoharibika, tumaini letu ni hili ya kwamba tumeharibika. Halo, tumaini tulilo nalo, kwa sababu uko katika makambi haya, ni kusema ya kwamba upendo wa Mungu umetuvuta sisi. Hivyo basi iwapo tumeharibika, tumeharibika tukiwa mikononi mwa Bwana. Na furaha yetu ni hii, kilipoharibika chombo kile hakukitupa, alikichukua udongo ule akakiumba upya tena. Na ndiyo maombi yetu katika makambi haya ya 2026 maeneo haya ya Noonkopir, ya kwamba Bwana atuumbe katikati ya siku hizi sita tuwe upya tena. Lakini pia wapo una uwezekano maisha yako ya kiroho haukuharibika. Anakufananisha na vyombo ambavyo vilikuwa vimeumbwa na nabii na yule mfinyanzi. Lakini baada ya kuviumba alivipeleka kwa hatua ya pili, akaziweka kwa jua ziweze kukauka, na baada ya hapo akakipitisha kwa moto ili kiweze kuwa imara. Sasa na sisi iwapo hatujaharibika, bado tuna nafasi ya kumwomba Mungu atupeleke kwa nafasi ya pili, ya kwamba tuweze kuwa imara, tuimarishe kwa kuchomwa na miale ya jua, atuchome na moto wake wa Roho Mtakatifu, ili tuwe tayari, tuwe na tabia ya kuurithi ufalme. Si Mungu atubariki. Praise team, ningetamani wimbo wa Bwana Upepo wa Vuma ukausindikize ujumbe huu tunapo ingia kwa maombi. Praise team, naamini mnafaa kuwa mnajua huu wimbo. Bwana upepo wa vuma, wimbi lina kadha. Naam.
Noonkopir na Parkview, najua tunaijua wimbo.
Give it a slow tempo, slow the tempo.